Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11 ndipo tutakapotolea somo letu kwa siku ya leo. Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kwa kuwa mambo yote huongozwa na Bwana, hebu tulitie kwanza jina la Bwana ambaye haswa ndiye mwandishi wa maandiko haya tunayoyaendea. Mungu wetu mpendwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunao shauku kuu kwamba utatuongoza asubuhi ya leo, utatubariki na kuifanya kuwa asubuhi njema yenye baraka tunapoipokea kwa shukrani Bwana, huku ikitukumbusha kwamba kutakuwepo na asubuhi nyingine ya milele, asubuhi ambayo haitakuwa na uchovu wala vifo, asubuhi ambayo itakuwa haina huzuni wala majonzi, na hiyo itaitwa asubuhi ya milele. Na asi ndio shauku yetu kwamba tuifikie asubuhi ya milele, na tuko mahali hapa kukumbushana Bwana kwamba kila mmoja anapaswa kuishaukia hii asubuhi ya milele. Mungu mpenzi, tunaliendea neno lako, jalia Bwana kwamba litafanyika baraka kwa kila atakayelisikiliza, na atakuona wewe nawe utamfungulia njia ya kuelekea uzima wa milele. Waponye wagonjwa, wainue walioanguka na wabariki wanaokutafuta Bwana. Nasi tunakwenda kukutumikia, ombi letu kwamba tufiche nyuma ya msalaba wako, isiwe ni sisi Bwana tunaonekana, ila ikawe wewe ndio unayeonekana, na isiwe ni sisi tunaonena, ila ikawe ni wewe ndio unayenena ndani yetu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ndugu yangu Demetrius, unaweza kusomea hilo kama utakuwa umefika, na tuanze kwa andiko hilo.
Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
21 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Nitasoma katika jina Bwana Yesu. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote amekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwimbieni binti Sayuni, tazama mfalume wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Jina la Bwana lipewe sifa na Mungu aongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Kutoka kwenye maandiko hayo, ningetaka kuhubiri ujumbe mfupi ambao nimeupa jina la huyu ni nani? Huyu ni nani? Na nimetolea tu kwenye huo mstari wa mwisho ambao tumemaliza nao, naamini ni wa 10.
Ndio.
Anasema walipouliza ni nani huyu, unaweza kurudia kusoma.
Mstari wa 10, hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
Watu wakisema ni nani huyu? Nami niwaulize, huyu ni nani? Ndilo somo ambalo nalo asubuhi ya leo. Na kwa kusoma maandiko haya, kwa watu wanaofuata mambo ya liturujia wangeweza kunikosoa wakasema, Patrick, umekosea, hili somo lilipaswa lisomwe angalau kwenye Ijumaa Kuu ya Pasaka. Sasa wewe unalisoma, tulishamalizana na mambo ya Pasaka, na msijali, sijakosea. Hata hivyo niko kwenye usahihi kabisa. Nilishasema na nilishawahubiria mahali hapa kwamba Pasaka si suala la tukio la siku moja. Pasaka ni maisha ya kila siku ya Mkristo. Lakini pia hata wanaofikiria kwamba lilipaswa kusomwa huko, Ni kwa sababu tu wamejiwekea kanuni na mfumo ambao si wa kimaandiko, na anasema kwa ujasiri kabisa kwamba mfumo huo wanafikiria kwamba kuna siku fulani, siku kadhaa ambazo unapaswa umhurumie sana Yesu, yaani umwonee huruma kwa sababu alipigwa, alisulubiwa, aliumizwa, basi anastahili huruma. Lakini ukweli ni kwamba huyo mnayemwonea huruma, kuna watu walitangulia kumwonea huruma kabla yenu, na walipomwonea huruma kabla yenu, Yesu mwenyewe aliwaambia, msinihurumie mimi, hurumieni nafsi zenu na watoto wenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi namaanisha kitu gani? Kwamba Yesu hakufa msalabani ili tumhurumie. Alikufa msalabani ili tumwamini na tumkubali kama sehemu ya dhabihu yetu ya nafsi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa, na kwa kuchubuliwa kwake adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake, na yeye ndiye mkombozi badala ya nafsi zetu, kwa sababu wote tulikuwa tumetenda dhambi na kuondokea utukufu wa Mungu, na hivyo basi tulistahili mauti, na mauti ya milele. Lakini yeye hakafa mara petu, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kutoa uhai wake na kuchukua tena uhai wake. Basi baada ya kuwa tu nimeweka jambo hilo sawa kidogo, nataka niendelee na somo langu la huyu ni nani? Na huenda nawe mara kadha umejioji, huyu Yesu ni nani? Ni kitu gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo basi ilikuwa ni asubuhi yenye maswali mengi na mashaka mengi kwa pande zote mbili. Wanafunzi wake walikuwa wamemuonya na wamemsihi asiende Yerusalemu kwa sababu huko angeenda kuuawa. Na Yesu mwenyewe alikuwa amewaambia anapasa aende Yerusalemu na huko akauawe. Na watu wa Yerusalemu baadhi walikuwa na uvuvio tayari kwamba Masihi waja, na wakawa wamejiandaa kumpokea na kumlaki, na wakiwa wanashangilia, na wakasema, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Lakini wakuu wa dini, hilo jambo kwao lilikuwa ni kero, lilikuwa ni jambo linalowauzi. Hawakupenda Yesu aitwe mbarikiwa. Hawakupenda Yesu isemwe ndiye yule Bwana anayekuja. Hawakupenda watu wajue au wakubali kwamba Yesu ndiye mfalme. Hawakupenda dunia ikubali na jamii ya Wayahudi wakubali kwamba Yesu ni nabii. Wao walitaka watu wote, Israeli yote iseme Yesu ni Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Waseme Yesu ni mlafi, rafiki wa makahaba, rafiki wa wazinzi. Hivyo ndizo sifa pekee ambazo walitaka Yesu awe nazo, lakini wakashangaa, wakataaruki. Watu wanasema huyu ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ingekushangaza kidogo kwamba iliwezekanaje na ilikuwaje watu ambao wamekaa mahekaluni na kwenye masinagogi miaka na miaka, baba zao walikuwa ni makuhani, babu zao walikuwa ni makuhani, na wao wenyewe ni makuhani, na miaka yote wamekuwa wakitangaza kwamba atakuja Masihi, na huyo Masihi atakuwa amevaa mwili wa kibinadamu, naye atakuwa ni mfalme wetu, na ataizuru hii Yerusalemu akiwa amepanda punda na mwanapunda. Wakihubiri hayo usiku na mchana miaka yote, alafu huyo Masihi anakuja amepanda punda na mwanapunda kuthibitisha maandiko yale yale waliokuwa wakiyasoma siku zote. Alafu hao wahubiri wanashangaa eti, alafu wanaanza kuwauliza wanafunzi wao waliokuwa wakiwafundisha miaka yote, wanawauliza huyu ni nani? Jina walipe sifa. Na ndivyo ilivyo tena mpaka leo. Wanaoitwa wahubiri, wanaoitwa walimu wa dini, hata wao pia leo wamerudi kwenye mkumbo ule ule waliopita watangulizi wao, nao wanauliza huyu ni nani? Na mimi niwaulize, huyu Yesu ni nani?
Jina la Bwana lipewe sifa. Basi hebu tusonge mbele kidogo. Nikasema inashangaza, wakuu wa dini ambao walipaswa kuambia watu Yesu ni nani, wao nao pia hawajui Yesu ni nani. Lakini hebu tuache na hao tena, turudi tena upande wa Yesu. Yesu alijua kwamba anaingia Yerusalemu kwa mara ya mwisho na atauawa, na atauawa kifo kibaya na cha kikatili. Lakini kabla ya kuuawa alijua kwamba miongoni mwa wanafunzi wake mmoja wao anayeitwa Yuda atamuuza, atamsaliti na atamuuza kwa vipande 30 vya fedha. Yesu hayo alijua, na alijua baada ya kukamatwa kwake wanafunzi wake wangemkimbia wote, wangesambaa. Lakini huyu aliyejua hayo mambo yote kabla hayajatukia, huyu ni nani? Na alipoyajua nayo yakatukia kwa kiwango kile kile ambacho alikuwa ametangaza kwamba yatatukia kwa ukamilifu huo, huyo ni nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Haya, Yesu alijua kwamba watu wa siku hizo walikuwa wanamchukia, ingawa walitangaza wanampenda. Na kabla hata hajaingia huko akawauliza, inakuwaje mnaniita Bwana wakati amfanyi yale ninayowaambia mfanye? Inakuwaje mnaniita Bwana wakati hamtendi sheria zangu? Lakini huyu ni nani hata ajiite Bwana? Tumeambiwa na maandiko kwamba Bwana ni mmoja tu. Maandiko yakawaambia Wayahudi, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wako ndiye Bwana mmoja. Sasa huyu Yesu naye anasema yeye ni Bwana. Lakini niwaulize watu wanaoamini kwamba Mungu ana nafsi tatu. Wanaamini kwamba kuna Mungu Baba, wanaamini kwamba kuna Mungu Mwana, wanaamini kwamba kuna Mungu Roho Mtakatifu, na hao ni miungu nafsi tatu. Sasa kati ya hao Bwana ni yupi? Jina la Bwana lipewe sifa. Wanasema Bwana ni Baba, lakini Yesu mbona naye ni Bwana? Kila siku nasema upende usipende, Yesu ni Bwana. Ukubali ukatae, Yesu ni Bwana. Na hata tunaimba Yesu ni Bwana. Sasa kama Yesu ni Bwana na baba yake naye ni Bwana, mbona sasa wamekuwa ni mabwana wawili? Wakati huo kitabu cha Wakorinto kinatuambia Roho ndiye Bwana. Sasa mbona wamekuwa ni mabwana watatu? Je, Biblia inapingana? Sasa kama huyu Yesu ni Bwana na Bwana baba yake naye ni Bwana na Roho Mtakatifu naye ni Bwana, tuna mabwana watatu. Kwenye hao mabwana watatu, huyu Yesu ni nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Inaonekana ni kitendawili ambacho hakina majibu. Lakini hata hivyo, hivi tunawazia Mungu angetupa mambo magumu sana ambayo anajua sisi hatuyawezi, hatuwezi kuyatekeleza. Yani atupe mtihani ambao anajua sisi hatutafaulu. Mungu ni mwenye nafsi tatu na Yesu ni mdogo wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, na hivyo Mungu mwingine ni mkuu kuliko yeye. Na wakisoma maandiko yanawaambia Yesu ndiye Mungu mkuu, wanashindwa waelekee wapi? Wanaona waamue tu na wakubali tu kutumikia tumbo, waseme kuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Lakini maandiko yamesema zaidi ya Yesu hakuna Mungu mwingine, na tutathibitisha hayo kwa maandiko. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa basi, mpendwa, Hao watu walijua kwamba Yesu ni nani. Hebu isome Yohana 3 mstari wa kwanza. Kuna mmoja aliwakilisha wenzie na akalopoka kwa Yesu.
Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi.
Ndiyo.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu,
Ehe. Rabi. Ehe. Wakamwambia, wewe tunajua wewe ni mwalimu na umetoka kwa Mungu. Ehe.
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi zifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Ehe. Wao walijua kwamba huyu Yesu ametoka kwa Mungu na hakuna mtu anaweza akafanya mambo yoyote kama anayoyafanya Yesu isipokuwa Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa hiyo angalau wangesimamia hilo, wakasema huyu ni aliyetumwa kutoka kwa Mungu, ndio maana hakuna mtu anaweza kufanya ishara kama anazozifanya yeye. Lakini hata hivyo inashangaza, katikati ya umma, katikati ya hadhara za watu, wanajidai kuhoji maswali, huyu ni nani? Na ndipo watu wengi wanajua kwamba Yesu hakuwa mtu kama watu wengine. Yesu alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili. Lakini hata hivyo wanaweza wakauliza, huyu ni nani? Jina Bwana pesa. Hebu niongezee Yohana hiyo hiyo 11 mstari wa 45, huenda tukapata kitu fulani cha kutembea nacho huku tukikimbizana na wakati. Soma haraka haraka hiyo mpendwa.
1:45. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu.
Ndio. Jina la Bwana lipewe sifa. Hicho ni andiko hilo limetokea baada ya mkasa wa Yesu kumfufua Lazaro. Lazaro akiwa amekufa na siku 4 kaburini ameoza, Yesu akamuita Lazaro atoke kaburini na Lazaro akawa mzima. Na sasa hilo jambo lilitaharukisha Yerusalemu nzima na watu wengi wakamwamini Yesu kwamba huyu ni Masihi yule tuliyoahidiwa kwenye maandiko. Sasa basi, wakuu wa dini walipotambua muujiza huo wakasema, huyu jamaa anaenda kuharibu kabisa maslahi yetu, anaenda kuharibu kabisa ushawishi wetu kwa watu, na watu wote watamwamini yeye, alafu sisi tutapoteza kazi. Hebu isome hiyo.
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Wakamwamini Yesu.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo
Wengine wakarudi kwa Mafarisayo
wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
wakawaambia Yesu sio wa kawaida, amemfufua mfu ambaye ameoza kabisa.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
Wakatengeneza baraza, kwa leo labda tungeliita ni baraza la makanisa. Wakakaa vikao, wakajadiliana na wakatoa maamuzi.
wakasema, tufanye nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Huyu mtu anafanya ishara nyingi. Walijua kabisa Yesu anafanya. Hii ya Lazaro ilikuwa ya kwanza, alishafanya zingine nyingi, na wakasema huyu jamaa anaendelea kufanya ishara nyingi.
Tukimwacha hivi,
Huyu Yesu tukimwacha hivi hivi
watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
watu wote watamwamini, watatunyang'anya ajira zetu, watatunyang'anya heshima zetu. Kwa hiyo sikiliza mpendwa, hawa wakuu wa dini shabaha yao haikuwa kuwapeleka watu kwa Bwana. Shabaha yao haikuwa kuwafanya watu waupate uzima wa milele. Lengo lao ilikuwa ni wao kuendelea kujaza matumbo yao na kupata heshima na umaarufu na sifa. Ndivyo vitu pekee walivyokuwa wakivipigania. Na wakamwona Yesu aliyekuwa anawaelekeza watu kwenye ufalme wa mbinguni ni hatarishi kwa maslahi yao, ndipo wakasema huyu anastahili kuuawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mnadhani ilikuwa ni ya zamani sana? Maandiko yamesema Yesu Kristo ni yeye anakumbana na upinzani ule ule aliowahi kukumbana nao huko nyuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo basi tukiangalia leo pia tunaona jambo hilo hilo likiendelea katikati yetu.
Lakini haliendelei kwa bahati mbaya, linaendelea kwa sababu maandiko yalitabiri lingetokea katikati yetu. Wahubiri wa kisasa na wao wamejali zaidi upande wa kujaza matumbo yao, kuishi maisha ya fahari na kuwa waheshimiwa katika ulimwengu huu. Habari za wana wa Mungu kuelekea ufalme wa mbinguni, hizo kwao sio ajenda tena. Kwao ni watakuwaje maarufu, kwao watapataje pesa, kwao heshima zao ndiyo ziko mbele. Wao sio wachungaji tena, isipokuwa wamekuwa wachungaji wa matumbo yao, wamekuwa ni wachungaji wa mishahara, na kondoo wa Mungu kwao sio kitu. Ninaongea na nyinyi wahubiri wenzangu, ninaongea na nyinyi Wakristo wenzangu. Tupo kwenye wakati wa hatari kuliko nyakati hata zile alizokuwepo Yesu. Yale mapepo yaliyomshambulia Yesu sasa yameongezeka maradufu. Heri ungekagua imani yako, heri ungekagua njia zako na ujue mwelekeo sahihi. Na hata hivyo utakuwa na bahati mbaya sana kama usiporudi kwenye maandiko na kukagua imani yako na kukagua ibada zako na ufuate yaliyo sahihi. Bahati mbaya sana watu wa kisasa Biblia hawataki kusoma. Biblia wanazo kwenye simu, Biblia wanazo kwenye vitabu, wanazo majumbani kwao, lakini hata hivyo kimekuwa ni kitabu cha maonyesho. Atakibeba Jumapili kwenda kanisani, na akitoka kanisani kitatakiwa kifungiwe kwenye kabati, na mwisho arudi zake kwenye episodi, kwenye magazeti ya udaku na kwenye Simba na Yanga, Manchester na Arsenal. Mungu atakutana naye tena Jumapili tena kwa hisani ya mchungaji. Kwa nini msilishwe matango mwitu? Na mtayala kwa sababu ya uzembe, na hata hivyo mnayala kwa sababu ya uzembe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wahubiri hawapo tayari kusema kweli. Kwa sababu gani hawapo tayari kusema kweli? Wamechagua upande wa injili biashara. Leo injili ni biashara. Utamsikia mtu au utamuona mtu akihubiri mitaani au kwenye magari dakika 3, alafu anatumia nusu saa nzima kuomba sadaka. Yaani umenihubiria dakika 3, alafu unatumia nusu saa nzima kunishawishi nikupe pesa. Hiyo ndio injili inayoendelea leo. Ingia makanisani leo, watakuambia tutaki visarafu hapa, uje na noti noti hapa. Sarafu hazina nafasi, kana kwamba walikusaidia kuzitafuta hizo pesa. Jina Bwana pesa hivyo, kana kwamba unajua unapata kiwango gani. Ninawauliza nyinyi wahubiri mnaotoa kauli za sampuli hiyo, yule mwanamke mjane angekuwa kanisani kwenu leo, si mungemfukuza? Lakini Yesu alipomwangalia yule mama mjane aliyetoa visarafu na wengine wakitoa mamilioni na maelfu, akasema huyu ametoa zaidi kuliko wale. Mpendwa, wewe unayehubiri sadaka usiku, mchana, asubuhi, jioni, naomba niweke sawa. Sipingi kutoa sadaka, naamini katika kutoa sadaka, na nataka mtoe sadaka na msimpelekee Mungu vilivyo vilema, hiyo ni sahihi. Lakini hoja ni hii hapa. Mbona mmesahau jambo hili? Maandiko yalisema kutii ni bora kuliko zabihu, kutii ni bora kuliko sadaka.
Today's best music. Kiss FM.
Mbona mwafundishi watu kutii neno la Mungu, badala yake mnawafundisha sana kutoa sadaka nyingi na kutoa sadaka kubwa? Jina Bwana lipewe sifa. Samueli wa kwanza 15. Jina Bwana lipewe sifa. Wapendwa, hebu tukumbushane basi na kutii neno la Mungu. Leo watu hawana mpango huo wa kufundisha watu kutii neno la Mungu. Ngoja mimi umefikia.
Ndio.
Unaweza kusoma mpendwa.
Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 22 na kuendelea.
Ndio.
Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Ndio. Hilo ni swali akawauliza. Anapenda hivyo vitu, hizo sadaka zenu anazipenda sana kuliko kuitii sauti yake.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalieni, kutii neno la Mungu ndilo jambo bora zaidi mpendwa, kuliko hizo sadaka zote ambazo mnapambana nazo kuzitoa.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu,
Kusikia manake kuelewa neno la Mungu ni jambo bora kuliko kutoa mafuta ya beberu.
kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Kuasi neno la Mungu, kuto kulitii neno la Mungu ni sawa na dhambi ya uchawi. Yaani mtu yule asiyetii neno la Mungu, yeye na mchawi lao moja, fungu lao moja.
Wafundisheni watu, waambieni watu. Ngoja niwaambieni nyinyi Wakristo wenzangu, msidanganywe kwamba Mungu huwa anapokea rushwa. Kama wewe unaishi maisha ya ovyo ovyo, unaishi maisha yasiyolingana na neno, hata ungepeleka mamilioni, Mungu aangalii dhabihu yako. Mungu anataka moyo mnyofu kuhusu neno lake. Ni heri usingekwenda na pesa yoyote kanisani, lakini umenyoosha maisha yako na umepatana na Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu angekuongoza njia sahihi ya kumtolea Bwana. Shida ni kwamba watu wanafikiria Mungu anapewa rushwa, wanaenda huko wanafisadi pesa, wanaibia watu, wanaishi maisha ya uzinzi, wanaishi maisha ya ovyo ovyo, alafu wanafikiria wakipeleka sadaka kubwa kanisani Mungu atawapokea. Mpendo, ungempa nini Mungu? Kama ni fedha, ni dhahabu, ni madini yote, yote Mungu kaumba. Unaweza ukamshawishi kwa hivyo, wakati vyote yeye kavitengeneza kwa mkono wake na vyote ni vyake. Unaweza ukabadilisha nia ya Mungu kwa pesa. Lakini mnaambiwa hayo kwa sababu injili imekuwa sehemu ya biashara. Endelea mpendwa.
Yes. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi
Kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Ukaidi ni sawasawa tu na mtu anayeabudu mizimu na anayeabudu vinyago. Unapolikaidi neno la Mungu, neno la Mungu likikwambia na wewe ukakaidi, wewe na mwabudu vinyago sawa sawa. Mungu ukienda kanisani anakuona wewe ni mwabudu vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Ehe. Mnataka mfikie hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa tusonge mbele. Sasa ngoja niwaambieni watu wa sadaka kubwa. Hivi mnajua maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 yalisema mtu yoyote, tena isome hiyo mpendo, siruke. Yalisema mtu yoyote akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekusha kuzini naye moyoni.
Ndiyo nasoma Mathayo 5:27.
Ehe.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ndiyo. Mimi nawaambieni, ndiyo. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, umekwisha kuzini naye moyoni. Hata kama ni mama yangu, maadamu umemtamani, umekwisha kuzini naye moyoni.
Ndio.
Hata kama ni mke wa mchungaji, ndiyo, maadamu umemwangalia kwa kumtamani, umekwisha kuzini naye moyoni. Hata kama ni dada yako, naam, maadamu umemtamani, umekwisha kuzini naye moyoni.
Ndio.
Na ndipo basi niwaulizeni nyinyi wahubiri, mnatolea wapi ujasiri wa kuacha wanawake waingie kanisani wakiwa wamevaa nusu uchi, makwapa yakiwa nje, vitovu vikiwa nje, mapaja yakiwa nje, na wanaume wanawaangalia wanawatamani? Mnatolea wapi ujasiri wa kuambia mnawapeleka mbinguni? Kuna mbingu gani kwa ajili ya wazinzi? Lakini mnaanzaje kuifanya nyumba ya Mungu kuwa dangulo la uzinzi? Hicho ndicho mnachowafanyia watu, na nyinyi mnachoenda kanisani katika mazingira hayo, hayo ndiyo mnayofanyiwa. Kanisa leo badala ya kwenda kumwabudu Mungu imekuwa ni nyumba za kwenda kufanyia uzinzi. Lakini sisemi tu kanisani, na maanisha jambo hili kwamba hata hayo maisha mnayoyaishi huko mitaani, mnaoitwa Wakristo, mnawapeleka watu kuzimu, lakini mnafikiri nyinyi wakina mama mnaotembea nusu uchi huko mbinguni mtaenda kwa sababu mnaimba kwenye kwaya? Mtaenda kwa sababu huwa mnanena kwa lugha? Mtaenda kwa sababu huwa mnatoa sadaka kubwa? Sikiliza mpendwa, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungerudi kwenye utii, mungerudi kwenye kuheshimu neno la Mungu, ndipo Mungu naye angetuheshimu, ndipo Mungu naye angewaheshimuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Ngoja nielezee hili jambo kwa urefu, hata muda wangu ukiishia kwenye hili, basi niwe nimeishia kwenye hili hili, angalau lieleweke. Sikiliza mpendwa, Kumbukumbu la Torati 27:20 mpaka 23. Sikiliza mpendwa, uzinzi unaoendelea duniani kwa hali ya kisasa ni mkubwa kuliko uliowahi kuwepo nyakati zilizopita zinginezo zote. Leo mtu anazini na binti zake, na mtu anazini na mama zake, mtu anazini na dada zake, na anadhani yuko sawa sawa. Ndio maana kizazi hiki Kwa hakika kinastahili laana. Hebu isome mpendwa,
27 mstari wa 10
mstari wa 20 mpaka 23.
20 nitasoma. Na araniwe araraye na mke wa baba yake,
Ni maandiko, na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake. Endelea.
kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye,
Kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye.
na watu wote waseme amina.
Endelea, usimalize.
Amen. Na araniwe araraye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina.
Endelea. Endelea.
Na araniwe araraye na umbu lake,
Yaani anayelala na dada yake naye alaaniwe.
binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina.
Ndiyo.
Na araniwe araraye na mkwewe, mamaye mkewe, na watu wote waseme amina.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa sikiza, hiyo ilikuwa ni agano la kale, Musa akielezea katika hali za kimwili moja kwa moja, katika hali za tendo la moja kwa moja. Sawa sawa. Yesu alipokuja akalikuza hilo jambo, akasema si suala tu la kulala naye, ni suala la kumtamani. Na maanisha hiki, ewe binti, ukiingia kanisani na kiminisketi chako, baba yako akakuangalia na hicho kimini akakutamani, maana yake amelala na wewe, na wewe umelala na baba yake. Wewe mama mtu mzima unayeingia umevaa nusu uchi kanisani, au uko mtaani unatembea umevaa nusu uchi, watoto wako wakikuangalia wakakutamani, na vijana wakakuangalia wakakutamani, na hao vijana wakamwangalia binti yako anayokuigiza wewe kuvaa kimini, naye wakamtamani. Wamelala na wewe na wamelala na binti yako. Wewe au vijana na binti zako wote kwa pamoja mnastahili laana. Hiyo ndio Biblia inavyosema.